Bwana, kwa haraka haraka video ukiangalia unapata theme ya story. Ilikuwa NANDY wakati ameimba hii nyimbo peke yake yote, mara ya kwanza kuna kitu kama kilikuwa kina miss hivi. Lakini ilikuwa ni nyimbo nzuri before ilitengenezewa mazingira, kama unajua ile issue ya Zailisa na Bwana Bugatti. Kwa hiyo mazingira yalikuwa yashatengenezwa kabla. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ambacho kimekuja kuonekana hapa kwamba okay, ni kama sasa majibishano ya watu ambao tayari ni wapenzi. Mmoja kuonekana kama anambeba mwenzie kwenye mahusiano. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndo umuhimu wa ALIKIBA umekuja kuonekana hapa. Maana yake nyimbo ilikuwa ni mwanamke anamwimbia mwanaume. Sasa imekuwa nzuri kwa sababu wamekuwa kama wanaimbiana.
Nimejaribu kufuatilia baadhi ya komenti kupitia kwenye huo ukurasa wa NANDY ambapo watu kama wanabeza hivi uwepo wa ALIKIBA kunako hiyo nyimbo. Binafsi unaje, ALIKIBA amefana ama ALIKIBA ameboronga kupaswa kuwepo moja kwa moja kwenye hiyo video?
Kwanza ALIKIBA ameua sana. Kaua sana, yani ukisikia NANDY mwisho, yani NANDY mwisho wa maelezo, sauti yake kali, kitu alivyofanya vizito. Ila ALIKIBA ameleta mambo ya nazi 25, yani kuna vitu fulani vimeongezeka. NANDY nisikia ameandikiwa na Billnass.
Hiyo nyimbo.
Lakini ALIKIBA nahisi atakuwa ameandika Vanilla. Kwa hiyo vitu vimekuwa, yani kitu kimekuwa kikali sana, lakini ukiangalia storyboard ya huu wimbo ni NANDY ni dereva boda boda wa kike. ALIKIBA ni mlemavu. Kwa hiyo nadhani unarudi pale pale kwenye dhimu ya Zai na Bugatti. Umeona? Kwa hiyo kuna story fulani bado ilikuwa inatengenezwa ndani ya hii story ili kuzidi kuwaelewesha watu na kuwahamasisha. Nafikiri ni moja kati ya video ambazo zitaenda sana kutokana na ubunifu uliotumika hapa. Na wanaonekana wanaishi maisha very local ya kupika kisamvu, sijui miogo. Umeona? Kwamba Kiba ni mlemavu lakini sasa ndio ile mwanamke wake ndo anampambania, afu wanakutana kama nazari la midola hivyo.
Lakini kwa jinsi ambavyo audio ya kwanza ulivyokuwa umeiona NANDY jinsi alivyokuwa ametoa, amemwimbia Zailisa kama vile ambavyo Bugatti alitarajia. Binafsi ulitamani ama uliona uwepo wa ALIKIBA kunako video hiyo?
Nilivyosikia beat. Nilivyosikia beat afu nilivyosikia beat niliamini pale angekawa kiume yoyote tu wa kiume.
Harmonize Rakabu?
Hapana.
DIAMOND?
Hapana. ALIKIBA ana sauti fulani hivi ambayo ni tofauti na sauti ya DIAMOND, tofauti na sauti ya Harmonize, tofauti na sauti ya msanii yoyote yule, yani sauti zake ni za mahaba mahaba. Wale wataalamu wa kuimba hizi kaswida. Historia ya ALIKIBA pia wanasema alikuwa ni mtaalamu sana wa kupiga hizo kaswida Kariakoo pale enzi zake. Kwa hiyo ana sauti fulani hivi ambayo ina nguvu ya mahaba. Kwa hiyo nahisi hapa ni mahali sahihi. Ukikaa ukasikiliza hii nyimbo mpaka mwisho, utafika mwisho afu usiporudisha hivi, wewe hujui muziki mzuri.
Yuzo ni miongoni mwa wasanii wa hip hop, lakini miongoni mwa wasanii ambao wanatunga kutokana na story, yani kisa hivi kwa hivi imekuwa vile, kwa jinsi ambavyo director au kwa jinsi ambavyo mtu ambaye ametengeneza hiyo story ya hiyo nyimbo, unampa asilimia ngapi kwa uwezo wake moja kwa moja?
Alitengeneza video, aliyetengeneza video hapo anakula 100. Anakula 100 kwa sababu kwanza kitu kikubwa alichofanyikiwa, amewaleta hawa katika maisha ya kimaskini.
Maskini.
Amewatengenezea story ambayo mtu sio rahisi kufikiria kama inaweza kikawezekanika kitu kama hiki kwenye yani kikawaida. Hii video inapendwa kutokana pia na story yake. Ndio maana unaona inatazamwa na comment ni nyingi, NANDY bodaboda, yani kitu fulani ambacho huwezi ukakitegemea, lakini ndio kimeshatokea.
Mzigo umeenda.
Au mzigo umeenda, au mzigo umeenda, uongo mbaya.
Namba moja trending pale yupo DIAMOND pale. Tutarajie labda kwa kesho tu uweza akashushwa.
Promotion ikiwa kubwa anaweza akashuka, ila promotion iki nani atabaki pale pale.
Lakini kwa Power ALIKIBA unaamini kwamba kweli wakipania watie nguvu yeye na NANDY hawawezi kukaa nafasi ya juu?
ALIKIBA sio mtu wa kutia nguvu. Yaani ALIKIBA kasha relax. ALIKIBA ana relax, anajua na timu yake inamfanyia kazi, ana mashabiki wake wale ambao ni damu damu. Anaga muda. ALIKIBA ni msanii ambaye anaweza akatoa nyimbo na asiende interview.
Alafu hivyo yani.
Lakini hii unaona inastahiki ama ni nzuri kuifanya yeye kwenye career ya muziki?
Sasa unajua tayari ashatengeneza misingi. Kwake hiyo kitu kwake inakuwa ni kawaida, sio tena sio nzuri au sio nzuri. Inakuwa ni yeye tayari kwa sababu ashaweka kitu kwenye misingi, ameshakuwa mfanyabiashara mkubwa na mameneja na manini na manini. Kwa hiyo kuna muda tayari anachokisema kitasikilizwa zaidi kwa sababu mtu kama hadi anamiliki na wasanii, huwezi jua yeye anaona nini. Kwa hiyo hivyo na usijikite kumshauri mtu aliyefanikiwa Kama ALIKIBA.
Kama ALIKIBA.
Yaani itaonekana sasa huyu dogo vipi naye?
Unaweza kusema ALIKIBA shauriki.
Sio ashauriki. Mimi hapa nilipo siwezi nikaanza kumshauri ALIKIBA.
Ila una vitu ambavyo huenda unatamani umwambie.
Nimwambie na vitu vya kumwambia. Kama kuna madude yake makali. We, makali kinoma, lakini sasa unakuta ni ada ile dude ile maana Mondi anafanyaga matangazo yule. Anafanya matangazo unakuta mpaka bodaboda rafiki yangu. Bodaboda wa mtaani kwetu huku huku Buza huku wapi. Unakuta tu nyuma kwa stika za DIAMOND nyimbo hata bado haijatoka.
Promotion hiyo.
Boda ashakula mafuta yake 10,000 kitambo. Kaikiwa hata full tank yake kizunguka hapo ni Mondi Mondi promotion za maana. ALIKIBA angekuwa anaweka ile nguvu hapo, angekuwa balaa sana. Yani ALIKIBA naye angekuwa story nyingine. Lakini ALIKIBA tayari yeye asha relax ati, yani ALIKIBA yeye ni ati nguvu. Kwanza ni masongi ni msululu. Vanilla ametoa nyimbo, hajatulia atatoa Keituga. Hujakaa sawa atatoa yule nani Tommy Flavour. Atatoa Tommy Flavour, utategemea sasa hapa ALIKIBA atatoa, utategemea atatulia, utakuta ALIKIBA ametoa. Wakati unangoja unaposema sasa ngoja tuone ALIKIBA anapush vipi ngoma. Inakuja King Music nzima nayo imeshatoa kwa pamoja, wametoa dude tena.
Kwa pamoja. Ila ukienda kwa Wasafi,
Ukienda kwa Wasafi utakuta ni Divoice. Divoice, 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 Divoice pumzika. Wanamtafuta Lava Lava.
Zamu yako.
Yeye zamu yako. Lava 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 hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mtu ambaye pia anajiandaga kwenye vitu vyake NANDY. NANDY anajiandaa na hii ngoma. Kitu kingine ambacho itaenda ni kwa sababu NANDY ni mtu wa maandalizi. Maandalizi mazito. Yaani hapa NANDY tayari kashajipanga. Mpaka mabodaboda siku tisa alikuwa hata hajui kuendesha bodaboda, kala tizi la maana.
Sasa hiko ndo kitu ambacho watu wengi wana comment. Ameonekana kama NANDY anaendesha bodaboda hapo, lakini hakuna view ya moja kwa moja kumuonesha yule NANDY. NANDY anapigwa close up fulani kama passport size. Wewe unaonaje kwamba director amefanikiwa ama ndo movie zetu za Kitanzania?
Director kafanikiwa ni kwenye lugha kuna sehemu nyingine hauangalii kama kutimiza lengo kwenye lugha ili iwe lugha iwe imetimia ni pale unapofanikiwa kufikisha ujumbe. Hapo ndo tunasema lugha imetimia. Hata kama wale wa adhabu ila ukashangaa mna kaleta maji, maana yake lugha imefanikiwa. Watu wanapokuwa mtu anakuwa ameelewa. Yaani wewe ushaelewa kwamba yule ni NANDY lakini anaendesha. Basi pale ndo alipofanyikiwa.
Yes, bwana ni Yuzzo Mwamba, mmoja kati ya wasanii wazuri sana wa hip hop na ni wazuri sana kwenye masuala ya story. Tulikuwa tunajaribu kuichambua ama nini mawazo yake kuhusiana na nyimbo ya NANDY featuring ALIKIBA ambayo imetoka hivi karibuni. Ni dakika chache tu kuanzia sasa. Mengi amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo audio ilivyokaa sambamba na video jinsi ambavyo ilivyokuwa. Lakini mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na wewe una nafasi ya kuongea lolote ambalo unahisi kwamba Yuzzo Mwamba amepatia au amekosea. Kama kuna kitu ambacho amezungumza unahisi amekosea, mwambie kwenye comment hapo, bwana hiki umekosea, mchane live. Lakini kama kuna kitu ambacho unahisi amepatia, tia tiki, mwambie kwa hiki kwa hilo umeongea vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, till next time.